Wakati hii na wakati hii, kama si sasa, kama si sasa, mimi naye kwa hiyo debe tutapatana hapo ndani. Mimi sijaingia ground na sijaanza, si ni kweli? Lakini mtaani si tunakutanaga. Hao wenye wanakuja kusema sijui mimi ninaletwa na mheshimiwa, iko shida gani mheshimiwa akinileta? Na mimi si ni kijana yake, si ni yeye amenifunza siasa, hata mimi sinamletaka kwenyu. Shida mimi akinileta ni gani? God is good and all the time. Wow. Kwa mandugu zetu wa Kiislamu, wa salamu alaikum, mko salama? Leo mimi mdosi yangu akiwa, tutulie hapo nyuma kidogo. Tutulie hapo nyuma kidogo.
Wewe tafadhali, watu wanaongea. Tafadhali mtu anaongea.
Ninasema aje? Mnanisikia hapo nyuma? Ninasema mdosi yangu akiwa, sitakai kuongea sana. Lakini mniruhusu tuguzie mambo moja ama ngapi? Ya kwanza, nataka tu niende straight to the point. Hatutaki kudanganyana tena. Si ni ukweli? Hapa Dafra tuko na watu wanafanya kwa ofisi ya MCA. Hao ndio wanafaa kuambia MCA wenyu mitaro yetu ni mbaya, barabara zetu ni mbaya, lakini kazi yao ni kuongea vibaya na kurudishia watu vibaya. Juzi juzi kwa hii mambo ilitokea hapa, si tulikuwa na nyinyi hapo Dafra? Si MCA wenyu alikuja? Kuna kitu alifanya kusaidia hiyo familia. Baada ya hiyo aliwaambia ati nyinyi watu ya Dafra mumetukana MCA, kwa hivyo huyo mtu hatasaidiwa kuzika nini? Lakini naye Mungu ni nani? Mungu ni nani? Akatuletea nani? Akatuletea nani? Wacheni niwaambie kitu moja. Wacheni niwaambie kitu moja. Hawa watu wanataka tuwapandishe hapa juu mahali mheshimiwa wetu wako saa hizi. Na nyinyi watu wa Kiratina mutaishi kukumbuka Mheshimiwa David Gikaria. Lakini pia yeye mheshimiwa ataishi kukumbuka watu wa Kiratina. Kwa sababu hii hamujawahi muangusha hata mara. Si ni ukweli? Na hiyo ndiyo sababu hata yeye hajawahi fanya nini? Ama namna gani watu wetu? Si tunaongea tu ukweli. Sisi hatutaki kuingilia mtu. Saa hizi tunaomboleza, tuko na maombolezi tatu hapa Kiratina, lakini tunataka kuambia hivi tu. Sisi kama watu wa Kiratina hatutawahi pigia mtu magoti atusaidie. Tumeelewana? Kama wanataka tuwapigie magoti, labda waue Mungu. Tumeelewana hiyo? Sisi hapa tunaamini Mungu na tutaendelea kumwamini. Mtu anataka tumuinamie ndio atusaidie, hiyo hatutafanya. Hiyo hatutafanya. Sisi tuko na Mheshimiwa David Gikaria ambaye ndio mbunge wa Kiratina na yeye ndio MCA wa Kiratina. Na hiyo mimi siogopai kusema, kwa sababu kama saa hizi hiyo mitaro, mimi niko sure tukitoka hapa mheshimiwa hatawacha ikiwa hivyo. Kama hiyo mitaro ingekuwa safi, kama hiyo mitaro ingekuwa safi, huyo mtoto hiyo siku alianguka, tungemuona hiyo hiyo siku. Tunaongea ukweli ama tunawekelea mtu?
Hapa Dafra kuna taa moja huyo MCA amewekea hata moja. Hii Kiratina kuna kitu anaweza onesha amewafanyia. Anasemaga nyinyi hamkufanya nini? Hamkumchagua. Lakini ni sawa, wakati yetu nayo inakuja. Sisi hatutalipisha kisasi, tutafanya ile kitu katiba imetupatia haki ya kufanya. Nikimalizia, na wakati hii, na wakati hii, kama si sasa, kama si sasa, mimi naye kwa hiyo debe tutapatana hapo ndani. Mimi sijaingia ground na sijaanza, si ni kweli? Lakini mtaani si tunakutanaga. Hao wenye wanakuja kusema sijui mimi ninaletwa na mheshimiwa, iko shida gani mheshimiwa akinileta? Na mimi si ni kijana yake, si ni yeye amenifunza siasa, hata mimi sinamletaka kwenyu. Shida mimi akinileta ni gani? Mimi nawaambia hivi, mheshimiwa atanileta na nyinyi pia mutanileta, kwa sababu sisi ni wa mtaamo, na ndio maana simu yangu haijawahi zima. Inapigiao Dafra, napigio Kiratina mwisho, napigio Fibers, na zote tunafanya nini? Tuna balance. Wale wa kuchukua vitambulisho na kupoteza, Monday saa 2 tupatane kwa ofisi pale Freria. Hiyo ni sawa? Haya, wale wa kuchukua kura, umechukua ID, haujachukua kura, nitafanya mpango Monday, kutakuwa na gari iwapeleke mchukue kura na mrudishwe hapa nyumbani. Sio iko sawa sawa? Monday saa 3 pale kwa ofisi, kwa chief hapo free area. Okay.
Haya, kuna mambo ambaye Manase ameongea. Wale watu ambaye walikuwa wamepoteza ID, tuliambia rais wetu hii mambo imekuwa kidogo ni ngumu kwa Mkenya kupata 1,200 kwenda kupata replacement ya ID. Rais wetu akatusikiza na akaniambia kweli inalipishwa. Akashangaa, sivyo? Akasema mara moja hiyo pesa itolewe kutoka saa hii kupitia kwa rais wetu, mambo ya kulipa 1200 for replacement ya ID imefanya nini? Kama wewe uko na umepoteza ID, enda police station, pata abstract, enda pale kwa ID, utapata ID nini bila kulipishwa hata. Tunakubaliana kupitia kwa rais wetu William Samoei Ruto. Si namna hiyo? Si tumesema tutafanya siasa wakati itakapofika? Si tutakuja tuombe kura na kila mtu aseme anako na chama gani? Uamuzi ni wa nani? Uamuzi ni wa nani? Kwa hivyo nyinyi mtafanya uamuzi vile mnafanyanga, lakini nataka kuambia tuweke serikali yetu kwa maombi, sivyo? Ndio tuwaombee wapate kwenda mbele, na rais wetu aanze kujiangalia, apate tamu ya ngapi? Tamu ya ngapi? Kwa nini watu ya Kiratina hamtaki kusema? Niliwaambia hivi, hata mkihepa ukitoroka, si namna hiyo. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tunakubaliana? Tunakubaliana ni two term. Kwa hivyo tukisema harambee, nasema two term. Harambee! Harambee! Unajua huwezi sema two term na unanyamaza, unaweka ama umsundi atakuletea shida. Haya, asanteni.